Sikutaka kuliongelea hili jambo, lakini kwa kuwa umeniuliza labda tu niseme na mimi maoni yangu. Ni kweli kama Tundu Lisu baada ya kupata matibabu yake huko Belgium na sasa amepata nafuu na ameanza kupita katika media mbalimbali huko kwenye nchi za wenzetu akijaribu kuongea haya ambayo anayaongea, na hasa sasa katika kipindi chake cha Hard Talk ambacho pia amehojiwa, nafikiri Watanzania wengi mmeona. Mimi nipende tu kusema maoni yangu binafsi kwamba anachokifanya Tundu Lisu sio jambo jema. Ni mtu ambaye sasa baada ya kuona amekaa nje muda mrefu, amekaa hospitalini muda mrefu na ameumia, hasira alizokuwa nazo, sasa anajaribu sasa kurudi ndani ya mstari kwa gharama ya nchi. Yaani unatafuta mtaji wako mwenyewe, unatafuta umaarufu wako mwenyewe, unatafuta kusimama kwako mwenyewe kisiasa kwa mtaji ya Watanzania wote na nchi kwa ujumla viende chini, alimradi wewe uweze kuwa umesimama. Sasa hili sio jambo jema, na ni kama labda sasa tuko ndani ya mtumbwi. Maana hii ni nchi, wote kwa pamoja tunaenda. Wapinzani tunasema ipo chama tawala, wote lakini tunazungumzia Watanzania. Sasa iko ni meli, inawezekana ni mtumbwi. Sasa mwenzetu, kwa sababu una fikra zako tofauti na maono yako tofauti, au una uchungu, unaamua sasa kuenda kubomoa huo mtumbwi, au kama unaamua sasa kujilipua katika namna ya kwamba bora wote tuangamie kwa sababu tu wewe mwenzetu umekuwa na fikra tofauti na mambo tofauti. Sasa hichi anachokifanya sio vizuri na wala sio uzalendo. Mimi maoni yangu labda tu niseme kitu kimoja. Mungu hadhihakiwi. Zipo sababu za yeye kupona, zipo sababu yeye Mungu kuweza kumpigania. Kwa mtazamo wangu mimi, ilikuwa ni muda mzuri sasa wa kuanza kujitathmini, nilikuwa nafanya nini, mabaya yamenipata. Inawezekana kweli kuna maadui kama anavyosema yeye, inawezekana chama chake, inawezekana akasema serikali kama anavyoamini yeye, lakini ni vizuri kuja kukaa chini na kutathmini na kutathmini. Mungu aliyeruhusu mabaya haya leo hii anataka nifanye nini? Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwanza angejitathmini kuona, kwa sababu maandiko yanasema yeye abomoaye boma nyoka atamng'ata, na yeye ashupazaye shingo yake itakatika ghafla. Hichi anachokifanya Tundu Lisu sio jambo jema, hajajitathmini, hajajifikiria, na mimi sidhani kama Mungu alimruhusu yeye aweze kuwa mzima akampigania ili aweze kuja kuwa anakuja kuyafanya anayofanya. Nchi hii inajengwa kwa gharama kubwa sana, tunayepitia tunafanya kwa gharama kubwa sana, na tumeshaonyesha kwa vitendo kabisa kwamba adui yetu ni nani, na imethibitika bila shaka. Watanzania sasa tunajua wote bila shaka kwamba watu wa nje ndio waliokuwa wanatuibia, ndio walikuwa wanatufilisi mikataba mibovu, ndio walikuwa wanachukua mali zetu, ndio walikuwa wanaenda nao. Mwenzetu ghafla unageuka, unakuwa rafiki yako, unakuwa shoga yako, na unazunguka huko kwa sababu sasa wamekutibia, na unaamua kuongea propaganda mbaya mbaya, alimradi sasa wewe uweze kusimama. Sasa hili si jambo jema. Wapo watu wengi wanaombea nchi, wapo wengi sana wanaililia nchi, na wapo watu wengi sana ambao pia wanaona kuna mengi ambayo yamefanyika. Ni heri yale ambayo anayafanya angekuwa anayafanyia nyumbani, lakini kwenda kuharibu sifa nzima ya taifa hili nzima ya Tanzania ambayo watu wanajivunia kwa mtaji wako mwenyewe na gharama, kwa sababu tu pengine unamchukia Mheshimiwa Rais na mtazamo wako mwenyewe pengine ambao umekaa, hiyo sio jambo jema na huo sio uungwana. Na mimi niamini tu kwamba kama hata viongozi watatulia, serikali za nyamaza, lakini Mungu aweze kunyamaza na ajue tu kwamba mtu ambaye wakati wote anatafuta ubaya, mabaya pia naye haiwezi kumwepuka, na yenyewe atakuwa pia ndani yake mwenyewe. Nasikia pia kuna watu wengine ambao pia wanafikiria kwamba labda Tundu Lisu ameonekana mjanja na kama ambavyo Trump amemsifia, ndio wajue hawa wanatafuta popote ambapo wanaweza wakaingia katika nchi hii, kwa sababu wana maumivu na mtaji wa maendeleo ya nchi za Ulaya ni Afrika na hasa katika nchi yetu Tanzania, kwa sababu si ni matajiri. Sasa mimi nitaka kuhakikisha kilichotofautisha pale katika ile hard talk ya Tundu Lisu alichokuwa anakifanya ni uchonganishi na ni unafiki tu ambao kila mtu ule anaweza akaufanya. Tofauti yake ni Kiingereza, na mtu akiangalia kwa ndani kabisa ni kukosa utu na ni kukosa uzalendo. Ushauri wangu aache, ajitathmini, angalie familia yake, aone kile ambacho anaweza akafanya. Lakini na mimi sidhani kama Watanzania wanaweza kanyamaza.